Hakuna swala kwa anayeswali peke yake nyuma ya swafu. Na hapa kuna maelezo ya Sheikh Uthaymeen anasema hivi: dhahabat al-a'immatu ila anna al-murada biqawlihi la salata la salata kamilatun lilmunfaridi. Imamu amekwenda kwamba kuona kwamba hakuna swala iliyokuwa kamili, maana ya hii sentence makusudio yake na muradi wake kwamba hakuna swala iliyokuwa kamili kwa atakaye swali peke yake. Waqalu, na wakasema inna nafya yati lilkamali, hii nafyu hapa inakuja hii kwa maana ya ukamilifu. Wa dhahaba wa hadha mardudun. Sheikh Uthaymeen anasema hivi, na hili jambo hili lenye kukatazwa, kuradiwa na kukosolewa. Kivipi? Liwajhaini, kwa sababu hizo kwa wajhu mbili. Alwajhu alawwal, wajhu wa mwanzo, annahu khilafu alasli, kwamba ni kinyume cha asli, kwamba swala isihi alafu iwe si kamili, ni kinyume cha asli hiyo. Kadhalika alwajhu athani, wajhu wa pili, amruhu bil i'adati yadullu ala annahu nafyun lisihhati wa laysa nafyan lilkamali, na kule kuamrisha kwake Mtume arejee huyo mtu kuswali yajulisha kwamba ni kule kukanushwa kule kusihi, sio kukanushwa kukamilika swala. Mtume kasema hakuna swala, kwamba hiyo haipo. Ndio maana anasema Sheikh Uthaymeen haya. Faqihu hadha al-asr rahimahullah. Wa an Abi Huraira, imekuja wazada at-Tabarani min hadithi Wabisa, na amezidisha Imam at-Tabarani kutoka kwenye hadithi ya Wabisa, ala dakhalta ma'ahum, hivi kwa nini hukuingia pamoja na wao? Awijtararta rajulan, au kamvuta mtu hivi, numvute tu mtu wewe yeye, usiwe peke yako. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka Abu Huraira Allah mridhie, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema idha sami'tumul iqama famshu ila salati wa alaykumus sakina wal waqar, mtakaposikia iqama swala inaqimiwa, basi tembeeni kuielekea swala na lazimianeni na utulivu na upole, utulivu na upole. Wala tusri'u, wala msende mbio, wala msende mbio. Fama adraktum fasallu, pale mlipopadiriki katika swala basi swalini kuanzia hapo hapo mlipopadiriki. Fama fatakum fatimu, na pale palipokupiteni pakamilisheni, patimizeni. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ubay ibn Ka'b Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu rajuli ma'a rajuli, swala ya mtu pamoja na mtu, azka min salatihi wahdahu, hii ni takasifu zaidi kuliko kusali peke yake. Yani mtu na mtu ni bora zaidi kuliko kusali peke yake. Wa salatuhu ma'a rajulaini azka min salatihi ma'a rajul, na kule kusali mtu pamoja na watu wawili wakawa watatu ni bora kuliko kusali yeye na mtu mmoja wakawa wawili. Kwa maana kwamba kila jamaa inapokuwa na watu wengi inakuwa ni bora. Kisha akasema wama kana akthara fahuwa ahabbu ila Allah azza wa jalla, na ile swala ambayo itakuwa ina idadi ya watu wengi katika jamaa hii ndio yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Abu Daud, kadhalika wa An-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban. Wa an Ummi Waraqa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ummu Waraqa Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha an ta'umma ahla dariha, Mtume alimwamrisha awasalishe watu wa nyumbani kwake, watoto wake kadhalika na wengineo katika wanawake ambao wanakaa ndani humo. Rawahu Abu Daud wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba kia Mtume sallam istakhlafa ibn Ummi Maktum, alimwekea khalifa kwa maana kama kiongozi Ibn Ummi Maktum ya ummu nas, awe anawasalisha watu, wa huwa a'ma, na hali ya kuwa kipofu. Hii sifa wa huwa a'ma ina maana kubwa sana. Miongoni mwa maana zake ni kwamba sio lazima imamu yaona, maana akasema wa huwa a'ma, na hali ya kuwa yeye ni kipofu. Na Mtume alikuwa anajua kwamba Abdullah ibn Ummi Maktum ni kipofu, na akamwacha hivyo hivyo, bali akamweka kiongozi aswalishe wenzake. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa nahu Ibn Hibban an Aisha radhiyallahu anha. Na kuna mfano wake kwa Imam Ibn Hibban kutoka kwa Aisha Allah amridhie, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, sallu ala man qala la ilaha illa Allah, msalieni yule ambaye kasema La ilaha illa Allah ma muislamu. Wasallu khalfa man qala la ilaha illa Allah, na swalini nyuma yule ambaye atakuwa ni mwenye kusema au atasema la ilaha illa Allah, kwa maana kwamba atakapokuwa muislamu. Lakini mtu ambaye si muislamu, Allah akasema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, itakapokuwa yeye ni kafir. Ama fusaq, yafaa kusali nyuma yake. Mtu ni fasik, yafaa kusali nyuma yake. Ile itakapokuwa kuna imamu ambaye sio fasik, ni bora umwache fasik uende kwa ambaye sio fasik. Hivyo rawahu Daraqutni bi isnadin dha'ifin, ametaja hadithi ya Imam Daraqutni kwa sanadi iliyokuwa nini? Iliyokuwa dhaifu. Wa an Ali ibn Abi Talib, na kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ata ahadukum salata wal imamu ala halin, atakapoiendea mmoja wenu sala na hali ya kuwa imamu yupo kwenye hali fulani, falyasna kama yasna'u al-imamu, na afanye kama kufanya imamu. Sio ile kwamba kuna baadhi ya watu wanajitia janja kweli yani. Rahu Tirmidhi bi isnadin dha'if, na hadithi pia dhaif. Lakini sasa kuna baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha katika baadhi ya watu kwamba wana ile futuri katika ibada. Utakuta mtu anataka swali, kamkuta imamu kaka kwenye atashahudi ya mwanzo, ajua huyo si atakuja juu, akaa pale pale juu amsubiria. Nimfuate alafu piga rakaa sipo nayo, haiwezekani bwana, simpati. Kuna watu wabakia pale adinda, atulia pale pale kwanza, utakuta mtu akaa pale ajiangalie saa, anaangalia hivi angalia hivi, asubiri imamu atoke kule, alafu akija juu ndo ungane swala hivyo yani. Sasa lakini kwenye mabanda TV huko hafanyi hivyo, pale pale alipokuta pale pale tena ataulizia mpaka nyuma ilikuwaje kwaje, ataulizia pia kwenye shambuliwa hata kidogo, tumezidiwa leo. Watu jinsi alivyokuwa jinga yani, mtu atoka jasho mwingine alafu yeye aumia huko, kama mkulipo alipo mwingine alafu yeye minyano huko kwamba na wengine sisi mashabiki ndio tunaumia. Kuna mmoja aliona video mtu asema hivyo, sema ni mpumbavu, Allah muongoze. Yaani sisi mashabiki ndio tunaumia. Uumia na nini wewe? Ya kuhusu nini? Yo Yanga babako, mamako, mbibio. Sasa uumia nini sasa? Mpaka afikia hatua kwamba yani mapenzi ya vipi hayo jamani nini? Mpaka afikia hatua kuna baadhi ya watu yani ukianza kumtajia, yani ukiitaja timu vibaya yani, mwapigana, kuna watu mwapigana, lakini ukimtukana mtume, jamaa shekhi nyie munzidi nyie, aishi yako. Yani kuna mtihani sana. Mlango unaofuata ni babu salati almusafiri wal marid. Mlango unaelezea swala ya msafiri na mgonjwa. Ana Aisha radhiyallahu anhu, subhanallah. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhie amesema, ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhie amesema, awwalu ma furidati salatu rak'atayn, mwanzo wa wakati ilipofaradhishwa sala ilikuwa rakaa mbili tu. Fauqirat salatu safari wa utimmat salatu alhadar, ikakiriwa hizo rakaa mbili kwenye swala ya safari na ikakamilishwa swala ya mtu ambaye ni muqim. Alhadar kwa maana mtu ambaye ni muqim katika mji wake, sio musafir. Muttafaqun alayhi. Hivyo kadhalika vile vile walilbukhari thumma hajara fafuridat arba'an wa uqirrat salatu safari ala alawwali, kisha mtume akahama zikafaradhishwa swala nne kwa ambaye nani? Muqim, na ikakiriwa swala ya safari kwa ile idadi ya mwanzo raka ngapi? Mbili. Zile swala ambazo zitakuwa ni rubaia, msafiri anaruhusiwa kuziswali raka mbili mbili, akafanya kasru, akafupisha swala, lakini sio swala ambazo zina raka mbili akafupisha kwa swali moja, wala za rakaa tatu akaswali mbili, la, hizo hazipunguzi. Zenye rakaa nne nne, sio rubaia wala thulathia, hizi sio thulathia. Thulathia hazipunguzi zenye rakaa tatu tatu, lakini rubaia zapunguzwa na ni jaiz. Wazada Ahmadu illa al-maghrib, na amezidisha Imamu Ahmad kwamba isipokuwa salatu ya maghrib, fa innaha witru an-nahar, hakika swala ya maghribi ni witri ya mchana. Wa illa subha, na isipokuwa subuhi, Fa innaha tutawwalu fiha alqiraa, sababu hurefushwa kwenye hiyo swala ya asubuhi kinini kisomo. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kama kia Mtume sallam, kana yaksuru fi safari wa yutimu wa yasumu wa yuftiru, ilikuwa Mtume sallam akipunguza sala katika safari na alikuwa akikamilisha na alikuwa akifunga na kufuturu. Kwa maana kuna siku nyingine alikuwa akifunga, kuna siku nyingine alikuwa hafungi, kwa maana kwamba si ruhusa hiyo. Wa ulama wameenda kwamba kitendo cha kupunguza swala kwa msafiri hilo jambo ni bora kuliko yeye kuziswali kamili. Lakini vile vile rawahu Daraqutni wa ruwatuhu thiqatun illa annahu ma'lul, isipokuwa hii hadithi imetiwa illa. Almahfudhu an Aisha min fi'liha, na lenye kuhifadhiwa kutoka kwa Aisha katika kitendo chake, maana kwa fanyaje? Waqalat, na amesema annahu la yashuku alayya, kwamba jambo hilo haliwizito kwangu mimi, halizito kwangu mimi, kwa maana kufunga hali ya kwenye safari hiyo. Kwa hiyo ile hadithi iliyosema kwamba alaysa min albirri as-sawmu fi safari au as-siyamu fi safari, ile imefungamanisha na hali ya yule ambaye atakuwa hawezi, ndio sio wema. Wa an Ibn Umar radhiyallahu, hiyo athari hiyo ameitaja Imam al-Baihaqi. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda yeye ziendewe ruhusa zake kama anavyochukia kuendewa maasi yake, mambo kayaharamisha. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Wa fi riwaya kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu, kama anavyopenda ziendewe nini faradhi zake. Azaim ina maana ya faradhi, alwajibat ndio azaim. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, idha kharaja masirata thalathati amyal, kwamba mtu atakapotoka mwendo wa masafa wa maili ngapi? Maili tatu au farasikh. Farasikh ni amyal pia, na pia imetafsiriwa farasikh kwa maana alfarsakh thalathatu amyal ni maili tatu. Farsakh moja maili tatu, kwa maana farasikh ni zaidi ya maili tatu. Wal mailu alfu baa, na maili moja ni baa 1000, na baa ni kuanzia hapa mpaka hapa. Hii ndio baa, hii ndio baa. Ila kuna buu, kuna baa na buu. Buu ni huu mfupa wa dole gumba huu, hii sehemu hii hapa, hii ndio inaitwa buu, na kuu ni hii sehemu hii. Kwa hiyo kuna buu na kuu na kuna baa, yaani matamko ya nini ya sehemu katika viungo vya mwanadamu. Salla rak'ataini, Mtume anasema kwamba baada ya hapo ilikuwa Mtume akifanyaje? Akisali rakaa mbili. Kwa Mtume akisali rakaa mbili, kwa maana kuwa apunguza safari, kwa sababu kashafikia kwenye hali ya kwamba yeye ni msafiri. Na wametofautiana ulama kwenye kuhusu kuhadid masafa ya safari, ili mtu awe ni msafiri aende awe katoka kwenye nchi yake au kwenye maeneo yake anaokaa kwa muda au kwa kiasi gani. Wametofautiana, ila kauli kwa rajih kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah ni kwamba pale ambapo itazingatiwa kisheria kwamba hapa ndiyo kaanza nini, kaanza safari kiurfu yao, huyu ni msafiri, basi hapo tayari kashaingia kwenye hukumu ya msafiri kiurfu yao. Shaka na kwenye kaida kwamba almarufu urfan kalmashruti shartan. Wa anhu radiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Allah amridhia amesema, ambaye ni Anas radiyallahu anhu khadimu Rasulillah sallam, kharajna ma'a an-nabii sallam au ma'a rasul sallam, tulitoka pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam min al-madinati ila Makkah, kutoka Madina kwenda Maka. Fakana yusalli rak'atayn rak'atayn hatta raja'na ila Madina, mtume akawa yeye anasali rakaa mbili mbili mpaka tuliporejea wapi? Madina. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari.
Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka Abdullah ibn Abbas na Allah amridhia amesema, aqama an-nabiy sallam 19 yawman yaksuru, Mtume alikaa siku 19 hali ya kuwa na nini, anapunguza swala hivyo. Kisha akasema dul hadithu ala anna al-iqamata la tuhaddadu bi arba'ati ayyam bal yaqsiru au yuqassaru wa yutarakhasu walau aqama 19 yawman wala ta'arud wala munafata baina ikhtilafi al-adadi fi riwayat fakullu min ar-ruwati hakama hafidha. Sheikh Bassam kasema hivyo, itofauti ya idadi ya hizi haya masafa haya kadha kadha hivi haikinzani kwa sababu kila rawi kaelezea alichokihifadhi kwa Mtume hivyo. Kadhalika hivyo hivyo wa fi lafdhi, na katika tamko bimakkata 19 yauman, Maka kwa kiasi cha siku 9, siku 19 afwan, siku 19 mji wa Maka kwa kiasi cha siku 19. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi ya Imam al-Bukhari. Fi riwayati li Abi Daud 17, na kwenye riwaya ya Imam Abu Daud kwa kiasi cha siku ngapi? 17. Wa fi ukhra 15. Walahu an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu 18. Kwa hiyo hizi riwaya zilipotofautiana hivi, ndio maana Sheikh Al-Bassam akasema hivi, hii haionyeshi kwamba kuna mkinzano, bali kila rawi alielezea alichokihifadhi kwa Mtume. Haina maana ndio za kinzana kwamba ni taarudh, la, kila mmoja alielezea kile ambacho yeye alikihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walahu an Jabir radhiyallahu anhu, na ana yeye al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Jabir Allah amridhie kwamba aqama bitabuk 20 yawman yaksuru as-salah, Mtume alikaa ile maeneo ya Tabuk siku 20 hali ya kuwa anapunguza nini swala. Waruwatuhu thiqatun illa annahu ikhtulifa fi aslihi, na wale wapokezi wake ni thiqat, isipokuwa tu hadithi kumetokea ikhtilafu na kutofautiana kuhusu asli yake. Wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Anas Allah amridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallam idha irtahala fi safarin qabla an tazigha ash-shamsu akhara adh-dhuhra ila waqti al-'asr. Kwa Mtume atakapotoka kwenda kwenye safari, alikuwa kabla ya kule kupondoka jua alikuwa akichelewesha swala ya dhuhuri mpaka kwenye wakati wa asri. Thumma nazala fajamaa bainahuma, kisha hushuka kwenye kipando chake na hukusanya baina ya swala mbili hizo. Fa in zaghat ash-shamsu, likishapondoka jua, kabla an yartahila, kabla ya kuondoka, swalla dhuhura thumma rakiba, kuswali ya dhuhuri kisha hunini kupanda kipando chake na huendelea na mwendo. Kwa maana kuna jamu taakhir na kuna jamu taqdim yenye kukusanya. Naam, nini kumili kabla ya yani kupondoka ni vile kwamba jua silipo katikati, kwa likielekea upande wa kuzama kule ndio kupondoka, kwa maana kumili kwenda kwenye upande wa kuzama. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati al-Hakim fi al-arba'in bi isnadin sahih, na kwenye riwaya Imam al-Hakim kwenye al-arba'un kwa sanadi iliyokuwa sahihi, salla adh-dhuhra wal 'asra thumma rakiba, bali swali ya dhuhuri al-asr kisha akanini akapanda kipando chake akaenda na safari yake, kwa maana alifanya nini? Alifanya jamu kwa sababu yeye ni musafir. Wali Abi Nuaim fi mustakhraj Muslim, ana al-Imam Abu Nuaim kwenye zile mustakhraj za Imam Muslim. Na kuna hadithi ambazo zinaitwa al-mustakhrajat. Al-mustakhrajat ni hadithi ambazo mtu mfano achukua ile Sahihu al-Bukhari ile, kisha aleta hadithi zile zile ila kwa mapokezi na riwaya tofauti tofauti, zile mustakhrajat. Kana idha kana fi safarin fazalat ash-shamsu salla adh-dhuhra wal 'asra jami'an thumma irtahala. Kwa mtume atakapo katika safari na lile jua likapondoka, nifahamu kupondoka lakini naam, hivyo husali ya dhuhuri na al-asri kwa pamoja kisha yeye huondoka. Wa an Muadh ibn Jabal, kutoka Muadh ibn Jabal al-Ansari radiyallahu anhu, Allah mridhie, qala, amesema Kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume sallam fi ghazwati Tabuk, kwenda katika vita vya Tabuk. Fakana yusalli adh-dhuhra wal 'asra jami'an wal maghriba wal 'isha'a jami'an. Mtume alikuwa akusanya swala adhuhuri na alasri kwa pamoja na maghribi na isha kwa nini? Kwa pamoja. Rawahu Muslimun. Kwa maana kwamba yafaa mtu kuswali pamoja na ima atachagua yeye msafiri. Ima mfano asiswali adhuhuri, aje aiswali adhuhuri la asri pamoja na hiyo adhuhuri, yafaa. Au hii kwenye salatu dhuhuri akachanganya kusana na alasri, yafaa. Kuna jamu ta'khir na jamu taqdim hivyo. Kadhalika wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, na kutoka Abdullah ibn Abbas Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqsuru salata fi aqalla, so fi aqalli hapo sababu imeandikwa fi aqalli, lakini tamko hili asili yake ni aqlal, aqlal ala wazni af'al la yansarif, wal mani lahu min as-sarfi al-alamiyatu ma'a wazni al-fi'li fi aqalla min arba'ati burudin, balikuwa msipunguze swala kwenye uchache wa mavazi manne. Nani kaelewa? Mavazi manne, nani kaelewa? Naam. Ile safari yako ile mpaka ubadilishe nguo nne, hii uvae uchafuke, uvae uchafuke mpaka ziwe nne, hapo ndio upunguze nini? Upunguze swala. Hivyo min Makkah ila Usfan, kutoka Maka mpaka kwenda wapi? Kwenda Usfan huko. Na maelezo ya Ibn Taymiyyah kwenye hili ambapo kataja kwamba wametofautiana ulama kwenye hilo la masafa ya nini ya kupunguza swala. Rawahu ad-Daraqutni bi isnadin dha'if, amepokea hiyo al-Imam ad-Daraqutni kwa sanadi iliyokuwa dhaifu. Wa sahihu annahu mawqufun kadha akhrajahu Ibn Khuzaimah, na sahihi ni kwamba hii ni mawquf kwa maana udhifa ila Ibn Abbas, ila sahabi. Kadhaka akhrajahu Ibn Khuzaimah, na hivyo hivyo ameitaja hii na kuitoa Imam Ibn Khuzaimah. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Jabir Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume sallam, khairu ummati alladhina idha asau istaghfaru, bora ya watu wa ummati wangu ni wale ambao watakapokosea hutaka msamaha. Wa idha safaru qasaru wa aftaru, na watakaposafiri. Wa idha safaru, na watakaposafiri, qasaru, hupunguza swala, wa aftaru, na hufuturu, kwa maana hawafungi. Kama alivyosema man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat bi isnadin dha'ifin. Sababu al-Imam at-Tabarani ana maajim tatu, ana al-Mu'jam as-Saghir, al-Mu'jam al-Awsat na al-Mu'jam al-Kabir, maajim tatu. Vile vile wa huwa fi marasili Sa'id ibn al-Musayyab, na ipo katika zile marasili za Sa'id ibn Musayyab inda al-Baihaqi mukhtasaran, kwa al-Imam al-Baihaqi kwa ikhtisar. Wa an Imran ibn Husayn, na kutoka kwa Imran, na hadithi ambazo ni mursal zinajulikana, tulishazielezea, kwa maana kwamba ni hadithi ambayo kwenye sanadi yake kuna rawi ambaye kaporomoshwa, kama alivyosema Imam al-Bayquni, wa mursalun minhu as-sahabi saqat, hivyo. Qala, amesema Imran ibn Husayn, kanat bi bawasiru, ilikuwa nina mimi bawasiri, ugonjwa ule bawasiri vile. Fasaltu an-nabiy sallam ani salah, nikamuuliza Mtume sallam kuhusu kuswali. Faqala, akasema salli qa'iman, swali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati' faqa'idan, usipoweza basi swali hali ya kuwa umekaa. Fa in lam tastati' fa ala jambin, na usipoweza kuswali kwa kukaa basi swali kwa ubavu, lakini wa kulia. Wa kulia usipoweza basi wa nini? Wa kushoto. Rawahu al-Bukhari. Wa an Jabir radiyallahu anhu, kutoka Jabir Allah amridhie, qala, amesema ada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam maridan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtembelea mgonjwa. Faraahu yusalli ala wisada, akamuona anaswali kwenye mto, juu ya mto. Farama biha, Mtume akautupa. Waqala salli ala al-ardi in istata'ta, Mtume akamwambia swali juu ya ardhi ukiweza.
Swali juu ya ardhi ukinini ukiweza. Kadhalika wa illa faaumi imaan, usipoweza hivyo basi ashiria, usipoweza hivyo basi ashiria kuashiria. Waj'al sujudaka akhfadha min ruku'ika, na ifanye ile sijida yako ni fupi kuliko rukuu yako. Rawahu al-Baihaqi wa sahaha Abu Hatim wafqahu, amepokea alimamu al-Baihaqi na akasahihisha alimamu Abu Hatim wafqa hiyo ya alimamu al-Baihaqi hivyo. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha Allah amridhie, na kutoka kwa Aisha Allah amridhie, kutoka kwa Aisha Allah amridhie, amesema Aisha Allah amridhie, raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbian. Hadithi patikisoma nilimwona Mtume sallam akisali hali ya kuwa ni nini? Mutarabbian. Na Ibn Uthaymeen hadithi hii rawahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Ila Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema yusalli mutarabbian kama asharna min qablu ila anna at-tarabbu'a yakunu fi hali al-qiyami wa fi hali ar-ruku'i aidan, amma al-julusu bayna sajdatayn wa fi hali at-tashahhudi fa 'ala al-'ada. Kikao cha tarabbu ambacho tulikielezea, anasema sheikh hiki kinakuwa kipo katika sampuli za nyakati mbili. Wakati wa mwanzo ni wakati wa kisimamo na wakati wa kurukuu. Ama kwenye kile kitako cha baina ya sijida mbili kile, anakuwa mtume anaswali kwenye hali ile ya ada ya kawaida, kwenye hali ile ya ada ya kawaida. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndio tutawakati hapo, tutakuja kuendelea insha Allah kwenye majlisi ijayo katika siku nyingine na kwenye kipindi kingine insha Allah, mbona siku ya kesho insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.